Mtazamaji, asante kwa kujiunga nasi na kuendelea kuchagua Channel 10 Plus kama kituo chako bora kabisa. Nikukaribishe katika habari ya kutwa nzima ya leo ukiwa nami Lulu Ali, lakini hapo baadaye tutajiunga na Paulina Mvungi akija kutupasha hapa katika upande wa michezo na burudani. Karibu tu sote. Na habari kubwa siku huu leo tunaangazia huko wilayani Hanang' ambapo wananchi wa kijiji cha Nyabat kata ya Masodesh wilaya Hanang' mkoani Manyara wameomba serikali kuunga mkono juhudi zao za ujenzi wa shule katika kata hiyo kuepusha madhila yanayowapata watoto wao wa kike ikiwemo kubakwa kutokana na umbali mrefu wa kufuata elimu. Elia Kimani anatujuza zaidi.
Wananchi hao wameeleza hali mbaya ya matukio ya ubakaji yanayokabili watoto wao wa kike kutokana na kufuata huduma ya shule umbali mrefu.
Elimu yetu watoto wanaenda mbali kama kilomita 8, kilomita 10, lakini njiani hata wanaonewa pia wanabakwa na wanaume wakubwa, watoto wadogo kuanzia mtoto wa umri miaka 7 na kuelekea bado hajafika hiyo changamoto, lakini tunapata matatizo kutokana na elimu tunaikutia mbali na tunaifuatilia mbali.
Shule tunayotegemea ni ya Gagata, CMC, Seche. Ndio shule jirani ambazo tunazitegemea, lakini aisee uhitaji ni mkubwa sana. Watoto wadogo hawafiki Gagata. Gagata ni mbali, Gagata ni mbali sana. Na juzi ilitokea ajali ya mtoto anayetoka shule wa darasa la 4 alibakwa, na sasa hivi ndio jana ndio amerudishwa kutoka Haido akiwa amefanyiwa operation. Kwa hiyo mahitaji ni kubwa sana. Tunaomba serikali tusaidie, iweke mkono.
Changamoto ni nyingi, watoto wakati wa masika hawawezi kwenda CMC, ni kilomita nyingi kutoka hapa kwenda CMC.
Aidha, kijiji cha Nyabat pia wananchi wake wanakabiliwa na tatizo la ukosefu wa maji, hivyo kuiomba serikali kuona uwezekano wa kupeleka huduma hiyo kwao.
Vyanzo vya maji na maji yenyewe hatupati. Serikali kwa upande wa maji itusaidie kabisa, kwa sababu hii ni hitilafu iliyokaa kwenye jamii yetu, kwenye vijiji husika, hasa kijiji cha Nyabat.
Kutoka wilaya Hanang' mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.
Na mtazamaji, mshirika wa zamani wa rais wa Marekani Donald Trump, Elon Musk amezindua chama kipya cha kisiasa nchini Marekani, hatua inayolenga kupinga kile alichokitaja kuwa ni mfumo wa chama kimoja unaodhoofisha demokrasia nchini humo. Kupitia ukurasa wake wa X, ambapo hapo zamani unaitwa kama Twitter, Musk ameandika, linapokuja suala la kufilisi nchi yetu kupitia ubadhirifu na ufisadi, tunaishi ndani ya mfumo wa chama kimoja na sio demokrasia. Habari zinasema bilionea huyo ametangaza chama kimoja kipya kinachoitwa American Party ambacho amesema kitaongoza juhudi za kurekebisha mfumo wa sasa wa kisiasa. Musk ni mmoja wa watu matajiri zaidi duniani na amekuwa mfadhili mkubwa wa kampeni ya Trump kwa uchaguzi wa mwaka 2024, na hivi karibuni ameingia katika mvutano mkubwa na rais huyo baada ya Musk kuongoza jitihada za chama cha Republican kupunguza matumizi ya serikali na kupunguza ukubwa wa utawala wa shirikisho alipokuwa akiongoza idara ya ufanisi serikalini DOGE. Tofauti zao zilijikita zaidi katika mpango wa matumizi makubwa ya ndani uliopendekezwa na Trump, ambapo Musk aliupinga vikali na kuonya kuwa mpango huo unaweza kulipua deni la taifa, na akaahidi kutumia ushawishi wake wa kisiasa kuwazuia wabunge wanaounga mkono pendekezo hilo. Serikali imewataka mawakili wake kuongeza kasi ya uwajibikaji katika utendaji wao wa kila siku ili kuhakikisha ufanisi wa kazi na kupunguza matokeo ya kushindwa kesi mara kwa mara mahakamani. Rai hiyo imetolewa na mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP Sylvester Mwakitalu kwa niaba ya waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro wakati wa kufunga mafunzo siku 5 kwa mawakili wa serikali, watunza kumbukumbu na madereva ofisi ya taifa ya mashtaka NPS. Clement Sanga kutoka Iringa anatujuza zaidi.
Kwanza ni dhamira njema ya ofisi yenyewe.
Tunataka ofisi hii iwe ofisi ya kwanza katika kusimamia haki.
Amesema wakati umefika sasa kwa sababu ambazo awali zilikuwa kikwazo kuondolewa na kuongeza ufanisi.
Na kila tutakayeamua kumshtaki basi tuhakikishe tunahakikisha anatiwa hatiani. Na kwa kuanzia tulikubaliana kuanzia mwisho wa mwezi Juni ambao umeisha juzi, tutafikisha conviction rate kwa asilimia 85. Na hili linawezekana kama tutatimiza majukumu yetu kikamilifu.
Kwa sababu ni sisi tunaoratibu upelelezi, ni sisi tunaoamua kushtaki, ni sisi tunaoendesha mashtaka, ni sisi tunaosimamia mashtaka.
Aidha, Mwakitalu amewataka watunza kumbukumbu wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kuongeza umakini katika utendaji wao wa kazi wa kila siku.
Natumaini ninyi baada ya kupata mafunzo haya, baada ya kutoka hapa mtatoka na nguvu kubwa, na hii chachu mnaenda sasa kuieneza huko na kwenye vituo vyenu. Swala la takwimu, swala la utunzaji wa kumbukumbu kwenye register na mfumo likafanyika kwa ukamilifu.
Naye naibu mkurugenzi wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka NPS Bibiana Kileo amesema serikali ya awamu ya sita imeweka mazingira mazuri kwa ofisi hiyo kuendelea kutimiza majukumu yake ya msingi.
Ya kwamba mmepata nafasi ya kufanya kazi NPS kipindi kizuri, kipindi ambacho mkuu wetu na timu ya management wamefanya kazi kubwa sana kuboresha mazingira ya kazi, kuboresha maslahi. Hatuna sababu kabisa ya kutokufanya vizuri. Ni kweli fedha haitoshi na bado maono yetu ni makubwa, tunatamani kufika mbali, lakini mahali tulipo sipo tulipokuwa miaka 4 iliyopita.
Mafunzo hayo yalihusisha watumishi wa ofisi hiyo wapatao 143. Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Wa kundi la madola yanayoinukia kiuchumi ulimwenguni BRICS wanakutana mjini Rio de Janeiro kuanzia Jumapili, wakitarajiwa kukashifu serikali za kibiashara za Donald Trump. Mataifa hayo yanayoinukia kiuchumi ambayo yanawakilisha takriban nusu ya idadi ya watu duniani na asilimia 40 ya pato la kiuchumi duniani yanatazamiwa kuungana juu ya kile yanachoona kama ushuru usio wa haki wa Marekani kwa bidhaa zinazoingizwa nchini humo, kulingana na vyanzo vinavyofahamu mazungumzo ya mkutano huo wa kilele. Tupate undani wa taarifa hii.
Tangu alipoingia madarakani mwezi Januari, Trump amewatishia washirika na wapinzani kwa kuwatoza ushuru unaoathiri pakubwa uchumi wao, ambapo wanadiplomasia kutoka mataifa 11 yanayochipukia ikiwa ni pamoja na Brazil, Urusi, India, China na Afrika ya Kusini wamekuwa katika harakati za kuandaa taarifa ya kulaani sintofahamu hiyo ya kiuchumi. Mkurugenzi wa kituo cha sera cha BRICS kutoka Chuo Kikuu cha Kikatoliki mjini Rio amesema watachukulia mkutano huo wa kilele kwa tahadhari, ambapo itakuwa vigumu kuitaja Marekani kwa jina katika tamko la mwisho. Habari zinasema miongoni mwa mambo yanayotarajiwa kujadiliwa katika mkutano huo ni kuhusiana na akili mnemba na afya, kwani wanachama waanzilishi wa BRICS ambao ni Brazil, India, Urusi na China wameungana na Afrika Kusini na hivi karibuni Saudi Arabia, Iran, Umoja wa Falme za Kiarabu, Misri, Ethiopia na Indonesia, huku wachambuzi wakisema kuwa hatua hiyo imewapa kundi hilo msukumo mkubwa wa kimataifa na kufungua njia nyingi za kutokea matatizo. Hivi majuzi taifa la China limefanya mazungumzo na Marekani ili kupunguza ushuru wa kulipana kisasi, na inasemekana kuwa hadi sasa mataifa hayo mawili yanayoongoza kiuchumi duniani bado hayaonekani kufikia mwafaka. Naye mkurugenzi wa zamani wa China Ryan Hass kutoka Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani, ambaye sasa yuko na taasisi ya Brookings Institute, yeye anasema mkutano huo utapunguzwa na kukosekana kwa Xi Jinping wa China, ambaye hatahudhuria mkutano huo wa kila mwaka kwa mara ya kwanza katika miaka yake 12 akiwa rais. Nayo ikulu ya Kremlin imesema rais wa Urusi aliyeshtakiwa kwa uhalifu wa kivita Vladimir Putin pia ameamua kutohudhuria, lakini atashiriki kupitia njia ya video, huku rais wa Iran Masoud Pezeshkian, ambaye taifa lake bado linayumba kutokana na mzozo wa siku 12 na Israel, pia ataukosa mkutano huo. Witness Matiku, Channel 10 Plus.
Kijana Robert Charles, mkazi wa Mwembeni, kata Nyankumbu, manispaa Geita, ameamua kujishughulisha na kazi ya uuzaji wa ngozi choma, kituo kipya ambacho kimeanza kushika kasi kwa kupendwa na idadi kubwa ya watu mjini Geita. Taarifa zaidi na Mrisho Sadi kutoka Geita anatueleza zaidi.
Ngozi imekuwa na matumizi mbalimbali pindi inapopelekwa kiwandani. Tumeshuhudia bidhaa mbalimbali kama viatu, mabegi ya wakina mama au pochi za kike na kiume, lakini kwa upande mwingine wa shilingi, ngozi huliwa kama nyama ya kawaida. Kijana Chazi mwenye umri wa miaka 35, hapo awali kabla ya kuingia kwenye kazi hii alikuwa na kazi ya kuchuna ng'ombe na mbuzi machinjioni, ndipo akaamua kuanza shughuli ya kuuza ngozi choma, na sasa na uzoefu wa mwaka mmoja na jinsi inavyoandaliwa huwezi kutambua kuwa ni ngozi.
Unanunua mzigo hata wa 20, hata wa 30, unatoa 40, 50, 45, hata 25 wakati mwingine. Yani inatokana na hali sasa ya kijiweni.
Shughuli hii ya kuuza ngozi choma ya mbuzi imemsaidia kuendesha familia yake na watoto wake watatu wanasoma shule. Amepanga nyumba huku akiwa na mkakati wa kujenga makazi yake ya kudumu.
Vijana wa sasa hivi mara nyingi ukimwambia hivyo anakuwa kama unampotezea muda. Anakudharau kwanza. Kwanza hata hii kazi kuifanya tu hii wanaona kama mimi sina kama nimeshakosa kazi.
Dada wa Chazi Fatuma Mkasi anasema biashara hiyo inamnufaisha kaka yake, huku kijana ambaye ameajiriwa anasema kuwa kazi hiyo imemsaidia kujitegemea.
Hii biashara kifupi wanaidharau. Unaona? Kifupi wanaona kama vile amekosa kazi, kwamba mwanaume mzima unaenda kuuza ngozi. Unaona? Lakini tunachukulia kawaida.
Kwa upande wangu imeniinua kidogo kimaisha, make nilikuwa sina ramani hapa mjini. Tangu nimeanza hii kazi nimepata kipato, nimenunua baskeli, nimepanga chumba hiki hapo hivi. Naingiza hela ndogo ndogo za matumizi napata zinanisaidia.
Biashara yake huanza majira ya saa 1 jioni katika barabara kuu ya Geita Mwanza, kata ya Nyankumbu mjini Geita, huku baadhi ya wateja wake wakizungumzia utamu wa ngozi choma.
Chakula kina ladha nzuri, waje wawasapoti ili nao wahisi wanafanya biashara kama ya watu wengine, wako vizuri.
Kiukweli kabisa hii nyama ladha yake unaweza ukaifananisha na kama unakula baga.
Ama kweli mchagua jembe si mkulima. Kutoka hapa mjini Geita, mimi ni Mrisho Sadik.
Idadi ya watu waliopoteza maisha kutokana na mafuriko makubwa yaliyokumba maeneo ya kati ya jimbo la Texas, Marekani imefikia watu 50 wakiwemo watoto 15. Taarifa hiyo imetolewa na maafisa wa jimbo hilo wakati juhudi za uokoaji zikiendelea, huku makumi ya wasichana wakiwa bado hawajulikani walipo. Kwa mujibu wa takwimu zilizokusanywa na vyombo vya habari kutoka kwa maafisa wa maeneo husika, kaunti ya Kerr ndio iliyoathirika zaidi ikiripoti vifo 43. Kaunti ya Travis imethibitisha vifo 4, Burnett watu wawili na mtu mmoja amefariki katika kaunti ya Tom Green. Kufuatia hali hiyo, Gavana Texas Greg Abbott ametangaza rasmi hali ya maafa, akilitaja tukio hilo kuwa janga lisilo la kawaida, huku Rais wa Marekani Donald Trump naye kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii amesema yeye na mkewe Melania wamekuwa wakiwaombea familia zote zilizoathirika na mkasa huo mkubwa. Wakazi wa kata tatu za Mji Mwema, Ramadhani na Njombe mjini katika halmashauri ya mji wa Njombe wanatarajia kuondokana na changamoto ya muda mrefu ya kutokuwa na eneo rasmi la kuhifadhi maji taka kufuatia kuanza rasmi kwa mradi wa uchimbaji wa mabwawa ya kumwaga maji taka, mradi unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.2. Taarifa kamili na Michael Patrick akiripoti kutoka Njombe, anatueleza.
Hali hiyo inatarajiwa kubadilika kupitia mradi mpya wa uchimbaji wa mabwawa ya kisasa ya kuhifadhi maji taka utakaotekelezwa kwa gharama zaidi ya shilingi bilioni 1.2 kwenye eneo la Ngalanga nje kidogo ya mji wa Njombe.
Yale maji taka yanavyokuja, kuna ishu ya sludge, tunasema ni tope kinyesi, si yanakuja maji yamechanganyika na kinyesi. Sasa hapa lengo la hizi pondi, ile sludge inabaki chini. Haya maji tunayashauri sana yatumike kwenye kumwagilia kile kilimo cha muda mrefu, kwa mfano maparachichi, ndizi. Kandarasi ameshalipwa advance payment na amerudi site, anaendelea na kazi za excavation za kuchimba ya mabwawa.
Mradi huu unalenga kusaidia kaya za kata tatu za Mji Mwema, Ramadhani na Njombe mjini Ambapo kwa mujibu wa wakazi wa mjini Njombe wanaeleza pindi utakapokamilika utaondoa kabisa utamaduni uliokuwepo miaka ya nyuma, nyumba nyingi kushindwa kutumia gari maalumu la kuvuta maji taka.
Mradi wa maji taka kwetu Njombe ulikuwa haupo, lakini kwa sasa tunaamini kabisa ni jambo jema sana ambalo litakuwa linasafisha majumba yetu, vyoo vyetu na kuja kuhifadhi huku badala ya kubaki navyo majumbani na kuleta uchafuzi wa mazingira.
Kuwa na kitu kama hiki katika mji ambao unakuwa kwa kasi kama Njombe ni swala la msingi sana kuwa na kitu kama hiki.
Kwa kweli ni jambo kubwa sana kwa hali ya usafi wa mazingira, kwa maana ya kwamba unakamilisha kwanza dhana yenyewe ya NJUWASA.
Kwa kuzingatia umuhimu wa kuwepo kwa mradi huo, bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Njombe mjini NJUWASA imefanya ziara ya kukagua maendeleo ya mradi huo.
Maana ya kwamba mabwawa haya yanayojengwa yataenda kuchakata maji taka na kutengeneza kuchakata maji taka na kuyaruhusu sasa maji yaingie katika mazingira yakiwa na ubora ambao unahitajika.
Kutoka hapa katika eneo la mradi wa maji taka lililopo kitongoji cha Ngaranga, halmashauri ya mji Njombe mkoani Njombe, naitwa Michael Patrick, Channel 10.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas linatafuta mabadiliko yasiyokubalika kwa pendekezo jipya la kusitisha mapigano huko ukanda wa Gaza. Netanyahu amesema mabadiliko ambayo Hamas inataka kuyafanya katika pendekezo la Qatar yaliyofikishwa kwao usiku wa jana hayakubaliki kwa Israel, kwani maafisa wa Hamas nao wamesema bado kuna haja ya ufafanuzi kuhusu kuendelea kwa usitishaji mapigano baada ya kipindi cha awali cha siku 60 kuondolewa kwa wanajeshi wa Israel huko Gaza na upatikanaji wa misaada ya kibinadamu katika eneo hilo pasina vikwazo. Mazungumzo hayo yanaratibiwa na Qatar, Misri na Marekani yakilenga kufanikisha makubaliano ya kusitisha mapigano kwa siku 60 huko Gaza na kuachiliwa kwa mateka ambao bado wanashikiliwa na Hamas na baadhi ya wafungwa wa Kipalestina wanaoshikiliwa na Israel. Wakati hayo yakiendelea, watu 8 wameuawa kwenye mashambulizi mawili yaliyolenga shule katika mji wa Gaza na wengine 8 wakiuawa karibu na kituo cha kugawa misaada kusini mwa Gaza. Mashambulizi hayo yanajiri saa chache baada ya kundi la Hamas kusema kuwa liko tayari kuanza mazungumzo mara moja kuhusu pendekezo la kusitishwa mapigano lililoletwa na Marekani. Hata hivyo, afisa wa Israel baada ya kupokea taarifa ya Hamas amesema hakuna uamuzi wowote kuhusiana na mwitikio wa pendekezo la Hamas la kusitisha mapigano. Hayo yakiendelea kujiri, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anatarajiwa kusafiri kuelekea Washington kwa mazungumzo siku ya Jumatatu na rais wa Marekani Donald Trump ambaye amezidisha juhudi za kutafuta suluhisho vita hivyo vya muda mrefu. Serikali imeshauriwa kuweka mkakati wa haraka wa kushughulikia changamoto ya afya ya akili kwa watumishi wa umma, kwani changamoto hiyo inaelezwa kuwa ni chanzo cha watumishi wa umma kupatwa na msongo wa mawazo na hivyo kusababisha kupungua kwa ufanisi wa utendaji wa kazi na wengi kujiingiza katika ulevi wa kupindukia ama kujihusisha na matendo ya kikatili. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Novatus Makunga kutoka Arusha anatueleza.
Ushauri huo unatolewa na mganga bingwa wa afya ya akili kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Dr. Gavin Kweka, katika mafunzo kwa watumishi wa wakala wa barabara nchini TANROADS katika mkoa wa Arusha.
Kwa tumekaa na watumishi tukizungumza maeneo mengi, maeneo ya mikopo, ufanisi kazini, haiba zao, jinsi gani wafanye malezi ambayo hayataathiri baadaye eneo lao la kazi. Lakini tumeenda mbali zaidi. Utumishi wa umma sasa hivi umekuwa ukipigwa sana na vitu kama ulevi, betting, lakini pia changamoto kubwa nyingine ambayo inawakuta watumishi ni jinsi gani ya kubalasi kazini na nyumbani. Kwa tumepitishana kwenye hayo maeneo ili tukusaidiana hapa na pale ili kuweza kusaidiana kesho kuongeza ufanisi kwenye eneo la kazi.
Naye meneja wa TANROADS mkoa wa Arusha, Mhandisi Reginald Masawe, anaeleza hatua ya kudhibiti msongo wa mawazo kwa watumishi wa umma katika sehemu ya kazi ni muhimu katika ufanisi wa kazi.
Matarajio yetu kwanza, tutakuwa na watu wanafanya kazi kwa amani, watu watakuwa wanafanya kazi kwa ubunifu zaidi, kwa sababu moja ya vitu tumeambiwa ambavyo vinashusha utendaji wa kazi ni mtu kuwa na changamoto kubwa za afya ya akili katika mwili, katika majukumu yake ya kila siku. Lakini pia kama ulivyoona ametuambia tushiriki mambo mengine ya kisosho. Tunapomaliza majukumu yetu ya kazi, basi tuweze kujichanganya na wananchi wengine, tuweze kushiriki michezo, ambayo vitu vyote hivi vinaweza kuchangia sisi kuwa na amani.
Kwa upande wao watumishi wa TANROADS mkoa wa Arusha wanaeleza kwamba Kudhibiti msongo wa mawazo kuna umuhimu mkubwa kwa maisha ya kazini na katika jamii.
Kazi zipo zitapita na TANROADS ipo itapita. Kwa hiyo ni vyema sana tukafanya kazi tukijua kwamba kuna maisha. Kwa hiyo tupendane, watumishi tusaidiane, kwa sababu tunapopendana tutajenga mahusiano, hata kama kuna shida tutasaidiana.
Pamoja na kuwa tunabanwa sana na kazi na kila kitu, lakini tukumbuke kusocialize. Unaposocialize unaepuka na vitu vingi, unajua vitu vingi na mambo mengine mengi zaidi. Lakini pia swala la watoto, hata kama tunabanwa na kazi, lakini tujitahidi kuwa nyumbani mara nyingi.
Ni Novatus Makunga, Channel 10, Arusha.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo kutoka huko Arusha ndio inatupa saa wa kwenda kuangazia katika upande wa michezo na burudani, ambapo Paulina Mpungi yuko tayari kuja hapa kutupasha katika upande wa michezo na burudani. Endelea kusalia nasi, mimi ni Lulu Ali na hii ni Channel 10 Plus.